Okay, mambo vipi? Mambo vipi? Karibu sana katika kipindi chetu cha siku ya leo. Leo tena tunakutana katika kuhakikisha kwamba tunapigania ndoto zetu. Nikaribishe sana katika kipindi chetu cha siku ya leo. Leo bwana, mambo ni mazuri sana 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 sana. Karibu sana Arbie, karibu sana, karibu sana. Jamani, wakaribishe sana sana sana. Nimefurahi sana kuwa na nyinyi tena wakati huu mzuri kabisa ambao Mungu ametupatia. Much appreciation. Leo tunadiscuss kuhusu kitu gani rafiki yangu? Kwanza, are you happy? Una furaha? Weekend yako imeenda vipi? Hebu comment hapo chini. Nione maua basi. Maua maua nione. Jamani, maua yako wapi? Maua jamani. Jamani, au ndio mnaingia? Ndio mnaingia jamani. Bonyeza maua hapo nione. Rafiki yangu nimekumisi sana, karibu sana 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 katika kipindi chetu cha siku ya leo. Leo tutadiscuss kuhusiana na siri 7 za watu wanaofanikiwa katika miradi midogo. Siri 7, seven secret. Seven secret. Siri 7 za watu wanaofanikiwa katika miradi midogo. Nikukaribisha sana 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 sana. Nitafurahi kuona comment yako, nitafurahi kama unanipata, unanisikia. Hebu niambie kama unanipata na unanisikia hapo ulipo. Mgeni wetu nikaribishe sana kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia katika live, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia vipindi hivi, karibu sana, tuna appreciate sana uwepo wako. Mimi naitwa Hazinges, ndiye kiongozi wa Profitable Farm. Tunafuraha sana kuwa na wewe katika familia yetu. Wewe ambao umekuwa ukiendelea kutufuatilia, karibu sana na endelea kuhakikisha ya kwamba unajifunza, kwa sababu kuwekeza kwenye kujifunza hakujawahi kumtupa mtu. Kuwekeza kwenye kujifunza hakujawahi kumtupa mtu. Moja kati ya uwekezaji ambao unapaswa kuwekeza kwa bidii na kwa nguvu zote ni kujifunza. Yaani nikupe siri moja kwamba mimi nakumbuka kuna mwaka ambao mentor wangu alikuwa ananifundisha confidence. Ulikuwa ni mwaka ambao nilikuwa nasoma kila siku, naandika kila siku, nafundisha kila siku, natafakari kila siku, narudia tena kila siku hivyo hivyo. Nakumbuka mwaka nikaandika vitabu 38. Huwezi kuamini, investment ambayo nilifanya kipindi kile inanifanya mpaka leo na survive, mpaka leo naishi. Kwa maana yake ni kwamba hakuna investment ambayo, hakuna uwekezaji ambao utauweka utakuwa umepotea, hususan kwenye akili. Ngoja nikupe statement hii itakusaidia. Akili ni kama rubber band. Sawa, ile rubber band ambayo ukiona maburungutu ya pesa. Najua utapata pesa kwenye kuku, utapata pesa kwenye mboga mboga. Sasa ukichukua zile pesa nyingi ukafunga na ile rubber band, ndio nataka nifanishe na akili. Akili ni kama rubber band, lakini kwa point ya kwamba inavutika. Sawa? Inavutika. Sasa tofauti yake ni nini? Akili inavutika, lakini akili hairudi. Tunasema hivi, akili iliyovutwa na ideas na mawazo huwa hairudi kwenye wakati ule ule. Yaani kwa mfano sasa hivi ufahamu wako ukifunguka, huwezi kuwa mjinga tena. Hauwezi kuwa mjinga tena. Hiyo ndio faida ya kuwekeza kwenye akili. Okay, nimekupa tu hicho introduction kidogo na mimi nimepata na umejifunza kitu. So leo tunataka kuangalia kitu kinaitwa siri 7 za watu wanaofanikiwa katika miradi midogo nyumbani. Siri 7 secret. Okay, nilikuwa najifunza leo nilikuwa najifunza nafikiri nimewahi kushare na nyinyi siku kadhaa hapo nyuma, lakini leo pia nilikuwa nimejifunza kwa style tofauti. Nikaambiwa pesa ni game, pesa ni mchezo. Sasa huu mchezo wamekompea pesa na mchezo mingine yoyote kama mpira, basketi, nini. Sasa huu mchezo una rules, una sheria. Sasa hizi sheria ziko nyingi, lakini sheria mojawapo nasema the law of secrecy, sheria ya siri. Pesa inapatikana kupitia sheria ya siri. Ndio maana mafunzo ya pesa huwa hayafundishwi public. Hayafundishwi nini? Public. Sio kama nimeelewa vizuri. Sasa angalia, The law of secrecy. Ukishasikia neno siri, shtuka. Yaani kaa kwa makini sana, kwa sababu kinachoenda kuongelewa huenda ndio kitu ambacho kuna kitafuta kwa muda mrefu. Inaitwa the law of secrecy. Money obey or the law of secrecy. Yaani pesa inatii sheria ya siri. Sheria nini? Ya siri. Sasa leo nimekwambia siri saba za watu wanaofanikiwa kwenye miradi katika eneo dogo. Nitaenda haraka haraka kwa sababu ni siri. Na sitatumia muda mwingi kwa sababu ni siri. Kazi kwako. Tunaposema siri maana yake nini? Siri maana yake ni kitu kilichojificha. Siri ni kitu ambacho kimejificha. Siri ni kile kitu ambacho wengi hawajui. Wengi hawajui. Na hata kikitokea mtu, yani inatakiwa yani akili yako ifunguke fulani hivi. Sio kama umeelewa. Ukisikia tu siri, oho. Siri ni kitu ambacho yeah. Watu wengi wana ndoto za kutimiza miradi mikubwa na nini, lakini wachache wanafanikiwa. Ushajiuliza kwa nini watu wengi wanapenda kufanikiwa lakini si wote wamefanikiwa? Maana yake kuna siri. Maana yake kuna kitu ambacho huyu anakijua, huyu hakijui. Kabla ya kufanyia kazi kuna siri. Lazima ujue zile siri. Ukishajua tu zile siri, aya, vitu vinatokea. Umenielewa? Vitu vinatokea. Kwa hiyo na kunong'oneza kuna siri. Siri. Ngo tuongee mimi na wewe tu, wengine wasisikie, kuna siri. Sasa leo nataka tu discuss kuhusiana na siri saba. Tunapozungumzia miradi ya nyumbani, nafikiri unaelewa. Sisi tuna focus na kuku na bustani. Tunawezaje kumfanya kuku na bustani akatuletea pesa, akatokolea gharama? Kuna siri. Kuna siri. Ah, mwalimu hivi kweli nani? Oho, kaa vizuri, kuna siri. Oh. Siri ya kwanza. Chap chap. Twende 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 on time. Siri ya kwanza. Wanaanza haraka, wanarekebisha njiani. Siri ya kwanza. Watu wenye mafanikio wanaanza haraka afu wanarekebisha nyumbani. Maana yake nini? Washindi huwa hawangoji mazingira yakae sawa. Mazingira yatakaa sawa wakati siku zinapozidi kwenda. Maskini ana ugonjwa unaitwa overthinking. Rafiki zangu wa Kongo walikuwa wameniomba nisiwe natumia sana Kiingereza, lakini kama mmenotice ni kwamba nikiongea neno la Kiingereza nalitafsiri, hata kama nasema, hata kama unaona sijatafsiri. Yaani nikiongea neno la Kiingereza mbele yake nitakuwa nimelitafsiri. Kwa hiyo rafiki zangu wa Kongo, msijali sana, tuko pamoja, nimesikia wito wenu. Maskini wana ugonjwa unaitwa overthinking. Overthinking maana yake ni nini? Unafikiri sana kabla hujachukua hatua. Hautakiwi kufikiri sana kabla hujachukua hatua. Unatakiwa ufikiri sana ukishachukua hatua. Ah, sikiliza, nimekwambia siri. Unataka tena nifunguke vitu vingi sana. Nimeshakwambia siri. Mimi sina mambo mengi, nataka tu nikupe siri. Huwezi ukatoa siri alafu ukaongea mambo mengi. Ah ah. Siri ya kwanza, wanaanza haraka, wanarekebisha njiani. Wanarekebisha njiani. Hiyo ndio siri. Maskini wanasubiri subiri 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 mambo yakae sawa. Kinachokuja kutokea, siku ameshakamilisha mambo yamekaa sawa, fursa imesha sambaa kila sehemu. Yaani fursa imesambaa kila sehemu, kila mtu anajua, kila mtu anafanya. Ngoja nikupe siri moja. Umeshagundua kwamba kwenye kila biashara, ngoja nikupe siri moja hii, kwenye kila biashara ambayo unaiona, wengi sana waliofanikiwa unaona ni wale watu walioanza mwanzo. Ngoja nikwambie, kuna kitu kinaitwa time and timing, wakati na majira. Sasa watu waliofanikiwa wanaelewa kwamba hii ni idea, hii ni fursa, ngoja nichukue chap. Akishaichukua anaendelea kurekebisha njiani. Sijui kama mmenielewa. Hawangoji uwe na fence, Hawangoji kila kitu kikae sawa. Aise. Leo sitaki kutumia neno natamani niingie kwenye akili yako nifungue. Nimeshakwambia ni siri. Kwa hiyo bwana ndio hivyo. Wanafanya hivi, wanachukua hatua. Wao wana statement moja inasema hivi, wanajua mwanzo mbaya ni bora kuliko kutoanza. Si nimekuambia hivi, wanachukua hatua hata kama mambo hayajakaa sawa, si ndio? Sasa wao kwenye mtazamo wao wanajua mwanzo mbaya ni bora zaidi kuliko kutokuanza. Kuna mtu kwa mfano unaweza kusema, huyu jamaa anaongeongea nini? Anafanya nini? Bora vitu anavyofanya ni vya kawaida tu, sio vya maana sana. Oho, hujui hiyo ni siri. Hiyo ni siri. Wanajua mwanzo mbaya ni bora zaidi kuliko kutokuanza. Hiyo ni siri nzito. Mimi nakumbuka mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Sala Ibrahim. Sala Ibrahim alianza mradi wake wa kulea vifaranga kwenye bedroom ya watoto wake. Yaani watoto wanalala hapa, yeye analea vifaranga hapa. Na hapo alisikia mimi nafundisha kwamba vifaranga wale ambao kabla hawajafika mwezi wana uwezo wa kuishi mazingira yoyote bila kusumbua. Leo hii ni mtu anayezalisha vifaranga Arusha. Kuna mwanafunzi wangu anaitwa Israeli. Israeli nilienda kumtembelea kwake. Alikuwa anaishi sehemu moja inaitwa wapi? Sinoni. Sasa nikamtembelea Sinoni Arusha. Nilipomtembelea akawa na kasto. Yaani nyumba yake ni ndogo sana kasto. Nikamwambia, sikiliza, hapo unaweza kuweka mashine ya kutotoesha. Akasema, mwalimu uko serious? Nikamwambia ndio. Akaanza hapo. Tunapozungumzia sasa hivi sijui miaka mitatu, miaka minne. Ni mtu ambaye kila mwezi nampa oda sio chini ya faranga 500. Siri. Oh, kazi kwako. Namba mbili. Namba mbili, namba mbili, namba mbili. Wanaendeshwa na mfumo, sio hisia. Iandike chapchapu hiyo sasa. Oh, nawe. Wanaendeshwa na mfumo, sio hisia. Kumbuka somo letu linasema nini wewe ambao umeingia sasa hivi? Somo linasema siri 7 za watu waliofanikiwa katika maeneo madogo. Andika hicho kichwa. Siri 7 za watu waliofanikiwa katika maeneo madogo. Katika miradi ya maeneo madogo. Umeshaandika? I wish kipindi kile najitafuta ningekutana na vitu kama hivi. Wewe. Lakini Mungu ana sababu. Anaweza kukuchapisha huko we ili uje wa huko wengine. Sijui ndio wewe. Siri ya pili, wanaendeshwa na mfumo, sio hisia. Unajua maisha yana siri kubwa sana. Washindi hawategemei motivation wala hamasa wala kushawishiwa na mtu, bali wanaunda mfumo utakaopelekea kila siku wawe kwenye utendaji. Tofauti kati ya maskini na tajiri. Maskini anasubiri msukumo wa nje, anasubiri mtu wa nje ampush, amsukume, anasukue. Hebu ngoja kwanza sijisikii. Unasikia mtu amelala, oh, anapiga miayo. Nimechoka mimi, sijisikii kufanya. Sijui leo nimeamkaje. Saa 3 hiyo asubuhi. Oh my God. Sijisikii vizuri leo, hadi siku imekucha vibaya leo. He? Akiamka imefika saa 7 saa 8, hakuna alichofanya, hajui cha kufanya. Anasubiri asukumwe, anasubiri atiwe moyo. Oh my God. Ukishakuwa mtu mzima hakuna kutia moyo. Kila mtu yuko busy na maisha yake. Umenielewa? Kila mtu yuko busy na maisha yake. Huyu yuko papa papa, huyu yuko wewe. Unabidi uwe na uwezo wa kujitia moyo mwenyewe. Sasa ili uwe na uwezo wa kujitia moyo mwenyewe, inabidi uwe na mfumo, uendeshwe na mfumo. Sasa mfumo maana yake nini? Umejiwekea ratiba madhubuti. Mfumo unajiwekea ratiba madhubuti. Kwa mfano, unasema amejiwekea ratiba ya kila jambo, kila jambo analifanya kwa ratiba. Kwa mfano, kuku wanakula muda gani? Anajua akiamka asubuhi kabla ya saa 2 kuku amekula. Haya, kuna kuosha vyombo. Ameweka ratiba ya kila kitu, utaratibu wa kumwagilia bustani yake ukoje. Yaani ameweka ratiba ya kila kitu. Kwa akiamka anakuwa hana ile kitu inaitwa msongo, kwa sababu unajua mtu, kwa mfano, kama haujapangilia vitu vyako katika utaratibu, ukiamka hujui uchukue kipi, hujui kipi kianze, yani wewe upo upo tu, unashangaa siku imeisha.
Hauna chochote, hujafanya chochote, utazidi kulalamika kwamba sina muda. Sio kwamba huna muda, hauna mfumo wa mambo yako. Haya, anajua banda lisafishwe saa ngapi, anajua chajo lini, anajua bustani yake imwagiliwe saa ngapi. Ni nini? Maanake ni nini? Wana ratiba na ratiba ina matokeo. Watu wenye mafanikio wana ratiba na wana ratiba ya matokeo. Yaani wana ratiba na ratiba ina matokeo. Yaani anajua nikiamka nifanye hiki, nikifanya hiki nifanye hiki, nikifanya hiki nifanye hiki, nikifanya hiki nifanye hiki. Hizi rafiki yangu. Haya maisha. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Matokeo ni bidhaa ya mfumo, sio hisia. Matokeo ni bidhaa ya mfumo, sio hisia. Huwezi kuwa na nidhamu kama huna mfumo. Kwa sababu nidhamu ni kufanya unachotakiwa kufanya hata kama hujisikii. Sasa huwezi kuwa na nidhamu kama huna ratiba, kama hauna plani, hauna mpango, haujapangilia mambo yako. Unajua ka project kanaweza kaa kadogo, una tukuku twako pale, una bustani yako pale. Nidhamu ndio itakuza ule mradi. Nilishasema kwa mfano kwenye episode iliyopita kwamba maskini wanadharau. Kimradi gani hiki? Mimi nikiwa na mradi wangu nitaweza kuwa naamka asubuhi, napangilia vitu vyangu, mambo yanaenda. Hakuna kitu. Nidhamu unapimwa kwenye vitu vidogo. Sasa nimekwambia hivi, siri namba 2, watu wanaofanikiwa kwenye mradi eneo dogo, siri yao namba 2 kwamba wanaendeshwa na mfumo, sio hisia. Hiyo ndio point nataka ushike. Wanaendeshwa na mfumo, sio hisia. Siri namba 3, siri namba 3, siri namba 3, wanatumia nafasi ndogo kwa faida. Jamani, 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 wanatumia nafasi ndogo kwa faida. Mtu anajiuliza, hapa naweza kuweka nini? Yaani kwa mfano, unapita kwenye nyumba yako, unasema okay, sawa sawa, hapa kwenye ukuta naweza nikaweka nini? Huu ukuta hauwezi ukaenda bure bure tu huu. Umeona? Hivi ni mboga gani ambazo zinatambaa? Majani ya maboga. Sawa sawa. Nimekupa kodi hiyo, nimekwambia leo nakupa visiri. Sasa hizi mboga nitaweka wapi ili zitambae zifate huu ukuta? Yale makopo ambayo nimekunywa maji, kwenye yale makopo nitajaza udongo, nitaweka mboga. Sasa ikianza kutambaa nitafanyaje? Anafikiri. Anafikiri. Hivi hapa mbele kwa mwenye baraza karibia na parking naweza nikaweka nini? Hivi aka kauchochoro aka siwezi kuweka banda la kuku aka. Hebu ngoja kwanza. Azi kila siku jamani, eneo dogo, ngoja nianze kuufuatilia nione hapa naweza nikaweka nini kwenye kauchochoro. Unaona? Hii siri hiyo namba 3. Wanatumia nafasi ndogo kwa faida. Ili uweze kutumia nafasi ndogo kwa faida, unatakiwa unajiuliza maswali, unajiuliza maswali. Very simple. Moja kati ya mentor wangu mimi wanasemaga, if you think enough, what you have is enough. Naomba nirudie statement alafu nitaitafsiri. Anasema if you think enough, what you have is enough. Kama unafikiri vya kutosha, kitu ulicho nacho kinatosha. Naomba nirudie. Kama unafikiri vya kutosha, kitu ulicho nacho kinatosha. Very simple. Hakuna mambo mengi. Unajua, kulalamika hakuwezi kusaidia chochote. Kulalamika hakuwezi kulipa bili. Kulalamika hakuwezi kubadilisha matokeo. Na kipindi ambacho watu wanalalamika sana, kipindi ambacho watu wanalaumu, wananung'unika, wanalalamika, ndio kipindi ambapo watu wanaitwa thinkers, watu wanaofikiri, ndio wanapotengenezaga ma ideas, wanapotengeneza mawazo, wanapokuja na majibu. Kwa nini? Kipindi ambacho watu wengi wanalalamika, unajua akili yako haiwezi kafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwani nikupe siri moja. Ukishaingiza akili yako kwenye kulalamika, ina stop kufikiri. Akili yako ikishasimama kwenye kufikiri, Manake inakutengenezea mazingira ya kuona matatizo, kuona matatizo, kuona matatizo kwenye kila kitu. Usije ukasema asubuhi nitalalamika, jioni nitafikiri. Hakuna. Hakuna. Ukisharuhusu kulalamika, una stop kufikiri. Ukisharuhusu kufikiri, una stop kulalamika. Very simple. Sasa kipindi ambacho usiingie kwenye mtego, kipindi ambacho unakuta watu wengi wanalalamika na wananung'unika na nini, wanalaumu na nini. Oho. Baada ya muda baadaye, inaweza kuchukua hata miezi 6 au mwaka, unakuta kumetulia. Halafu kuna majitu ambayo yalikuwa yamekaa yametulia, yanasema okay, okay, there is a way, kuna njia hapa, naweza nikafanya nini? Yanaibuka na mawazo, yanaibuka na mawazo, yanaibuka na mawazo. Rafiki yangu, uwe wewe na kuombea uwe wewe. Sasa anza kujiuliza, na ngoja nikupe siri nyingine, sio siri ya hapa, nakupa kitu kingine. Tunakoelekea mambo yanakwenda kwa magumu, sio tu Tanzania, dunia, vitu vimegeuka, mambo yamegeuka, kila mtu anapambana na cha kwake. Sasa wanaoenda kuwini ni thinkers, ni watu wanaofikiri, watu wanaofikiri. Sasa watu wanaofikiri ni watu gani? Ni watu ambao wanafikiri vya kutosha namna gani ya kuchukua hatua, namna gani ya kuchukua hatua, namna gani ya kuchukua hatua, namna gani ya kuchukua hatua. Sio watu wanaruhusu kulalamika. Ukisharuhusu kulalamika hamna kufikiri. Sasa sikiliza, watu wanajiuliza, ninaweza kuotesha nini kwenye vyungu? Mbona mavyungu vyungu hapa naweza kuotesha nini? Anajiuliza, naweza nikaotesha nini kwenye makopo? Haya makopo makopo hapa naweza nikaotesha nini? Anajiuliza, haya matairi matairi ya magari magari naweza nikafanya nini hapa? Haya matairi ya magari naweza nikafanya nini? Anajiuliza, haya mandoo mabovu mabovu madishi haya naweza nikafanya nini? Anajiuliza. Ukichukua eneo dogo ukajumlisha na maarifa sahihi unapata kipato. Eneo dogo, maarifa sahihi, kipato. Eneo dogo, maarifa sahihi, umeokoa gharama za mboga. Eneo dogo, maarifa sahihi, nyumba imependeza kwa faida. Siri namba 4. Andika chapchapu hapo. Oho. Nataka kumaliza naondoka. Haya. Siri namba 4. Wanafanya utafiti mdogo kabla ya kuanza. Wanafanya utafiti mdogo kabla ya kuanza. Asante sana Bwana Stanley, naona umesema imekaa poa. At least najua mnanifuatilia. Unajua ninatoa siri hapa, alafu sasa sijui watu kama mnanifuatilia. Mimi sijui kama mnanifuatilia. Lakini Stanley amesema ananifuatilia. Siri namba 4, wanafanya utafiti mdogo kabla ya kuanza. Kama nilivyosema mwanzo, utafiti mdogo sio overthinking. Unafikiri we, fikiri we, unafikiri, unafikiri. Atufanye hivyo. Anafanya utafiti mdogo kwamba okay, okay, okay. Anapakamilisha utafiti, anaanza. Utafiti mdogo. Ngoja nikufundishe kitu kimoja ambacho matajiri wanatumia. Hata mimi nime practice, nimekifanyia mazoezi sasa hivi, nimeshaachaga overthinking. Mimi zamani nilikuwa na kibarua. Nikianza kufikiri jambo, ai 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 ai. Nakumbuka mentor wangu mmoja aliniambia kitu kimoja, akasema wewe una kitu kinaitwa scarcity mentality. Achana hayo mambo. Kaambia unamaanisha nini? Akanifundisha, nikaacha. Ni hivi, siku zote hutaka kufanya maamuzi yoyote. Kwa sababu tofauti kati ya maskini na tajiri ni kwenye maamuzi. Tajiri anatumia muda mfupi kuamua, lakini anaamua kiusahihi. Maskini anaamua baada ya muda mrefu. Unajiuliza swali moja tu, nataka nifanye maamuzi haya. Je, nawekeza au napoteza? Simple and clear. Nawekeza au napoteza? Nawekeza au napoteza? Litakalo shinda hilo hilo. Napoteza, acha. Nawekeza, ndio. Kwa mfano, niingie kwenye live ya Hazi, nisiingie? Sawa, swali hilo. Nikiingia nitapata, nitapoteza, nitapoteza, usiingie. Usianze kusema lakini anaongeaga vizuri, lakini kuna wakati simuelewi, kuna wakati oh, mambo gani hayo? Hizo ni akili za kimaskini. Nitawekeza nawekeza, napoteza, nawekeza, ingia. Ukiingia ingia na akili kamili, tafuta notebook kama hivi. Na uwe na daftari kabisa la masomo ya Hazi. Wewe unapata opportunity, unafundishwa kila siku, kila siku, kila siku, na ukija hauandiki popote.
Wewe itakukuta. Kuna siku Mungu atakwambia hivi, nilikupa opportunity, nilikupa fursa, hukuitumia. Mimi nikusaidie nini? Ukishajua unawekeza, weka muda wako, weka nguvu yako. Very simple. Watu ambao wana mafanikio hawakurupuki, wanajifunza misingi michache, wanachukua hatua. Mfano kwenye kuku, anaweza kaangalia, okay, so anaanza kujifunza kwanza msingi wa ufugaji ni nini? Ah, okay. Mimi nakumbuka nilianza mradi wa kuku kwa kusoma tu kitabu kimoja ambacho kimeandikwa na watafiti wa SUA. Kiliandikwa misingi ya mradi wa kuku. Kilichonihamasisha mimi kuanza sio kwamba niliona ufugaji wa kuku ni rahisi. Niliona kwamba kumbe naweza nikazalisha kuku kwa kutumia kuku. Naweza kwenda kufanya. Basi nikaanza. Sasa wakati nimeanza ndio ile siri namba 1. Nilikwambia siri namba 1 inasemaje? Inasema hivi. Wanaanza haraka watarekebisha njiani. Wanaanza haraka watarekebisha njiani. Nikasema okay. Wacha nianze. Nilivyoanza ndio nikaanza kupata vitu vingine. Napata watu ambao wanafuga, nakutana na vitabu vya watu wanaofuga, nakutana na kozi, nakutana na program, nakutana na hiki, nakutana na hiki, mpaka baadaye aya, nimeandika vitabu 10 vya mradi wa kuku. Kwa hiyo nafikiri umenielewa. Kwenye bustani unaangalia misingi kwenye bustani, udongo inakuwaje? Nafikiri very simple. Siri namba 5, niende kumalizia. Wanasimamia kumbukumbu za kimfumo. Siri namba 5, wanasimamia kumbukumbu za kimfumo. Wanajua mradi usio na rekodi ni kama gari lisilo na dashboard. Unajua lazima tutumie mifano ambayo iko mtaani ili ukumbuke. Wanajua mradi usio na rekodi ni sawa na gari lisilo na dashboard. Dashboard ndio inatoa maelekezo pale, mafuta yanakaribia kuisha, spidi hii ni 100, hapa tumeambiwa 50, punguza spidi. Mshale muonesha kwenye hatari. Rafiki yangu, mbona kama engine haiko sawa? Dashboard inatoa mwelekeo wa gari. Sasa dashboard ikizima, oh. Sasa sikiliza wanachofanya. Wanakuwa na rekodi za nini? Matumizi, mauzo, changamoto, kiasi cha mavuno. Wanakuwa na hizi rekodi. Rekodi ya matumizi, rekodi ya mauzo, rekodi ya changamoto, rekodi ya kiasi cha mavuno. Wanakuwa na hizi rekodi. Very simple. Sasa rekodi zinasaidia nini? Rekodi zinasaidia kujua maendeleo ya mradi. Je, ninaenda mbele, narudi nyuma au nimesimama pale pale? Sasa ukishajua maendeleo ya mradi, una uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Siku zote wanasema kama okay, kuna sheria ya tatu ya utajiri. Sheria ya tatu ya utajiri inaitwa the law of measurement. The law of measurement maana yake nini? Sheria ya vipimo. Kama huwezi kupima, ni ngumu sana kufanikiwa. Sasa kwa mradhi, huwezi kupima kama huna data. Data maana yake ni rekodi. Rekodi za kitu unachofanya. Kila siku na rekodi, kila siku na rekodi. Kwa hiyo una rekodi kila kitu. Alafu unasimamia zile rekodi zako. Watu wengi wanafeli kwa sababu hawajui wanapoteza wapi. Usipokuwa na data hautajua mradi wako umetoboka wapi. Usipokuwa na data hauwezi kujua mradi wako umetoboka wapi. Kuwa na faili. Ngoja nikupe siri. Makampuni yote makubwa yalianza na karatasi moja. Makampuni yote tunayoona yalianza na karatasi hii moja na kalamu hii moja. Wakawa wanatunza rekodi zao, wanatunza rekodi zao. Ndio maana leo wana ofisi. Ukisema ofisi, unafikiri ofisi ni nini? Ni kiti, meza na faili basi. Na peni basi. Sasa tengeneza ofisi pale nyumbani kwako ya mradi wako. Umenunua dawa fulani, rekodi. Chakula fulani umerekodi. Vifaranga umenunua nini, umerekodi. Kuku wamekufa watano, rekodi. Umepata mayai mangapi, rekodi. Mayai kuku wameanza kutaga hivi, rekodi. Rekodi kila kitu. Baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu, akija mtu unamwambia sikiliza nikwambie, mimi nilianza mradi wangu kwa kutumia kuku hawa, nilianza na kuku hawa, hawa walikufa. Baada ya muda kuku wangu akaanza kutaga. Ulipoingiza bachi nyingine unajua okay, hawa waliwahi kutaga au walichelewa. Na nilitumia chakula fulani na nilikuwa nawalisha hivi. Rafiki yangu, hiyo ndio siri watu waliofanikiwa. Nimekwambia leo nakupa siri, mbona naongea mambo mengi? Namba 6. Siri ya 6, Wanafanya kitu kinaitwa ufuatiliaji. Ufuatiliaji maanake ni follow up. Wanafanya follow up ya kila kitu. Wanafanya ufuatiliaji wa kila kitu. Watu wenye mafanikio wanafanya ufuatiliaji wa kila kitu. Siri namba 6, wanafanya ufuatiliaji wa kila kitu. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Mbona mniambie basi kama mnanielewa? Wanafanya ufuatiliaji wa kila kitu. Watu wenye mafanikio wanafanya ufuatiliaji wa kila kitu. Hawapuuzi chochote. Yaani kila kitu wanafuatilia, kila kitu wanafuatilia. Kila kitu wanafuatilia, wanataka kujua hapa imekuwaje, hapa imekuwaje, hapa imekuwaje, hapa imekuwaje, hapa imekuwaje. Wanafuatilia kila kitu. Watu wenye mafanikio wana tabia moja muhimu sana. Hawaachi kitu kiende hovyo. Wanafuatilia kila kitu. Wanataka kila kitu wakijue kimekuwaje, kimekuwaje, kwa nini kimekuwa hivi, kwa nini kimekuwa hivi, kwa nini kimekuwa hivi. Hawataki vitu viende wanafuatilia kila kitu. Wanauliza, kwa mfano, wateja wanauliza, jamani mmeridhika? Jamani mboga zetu mmeridhika? Jamani mmeridhika na mboga? Mseme basi nini tuongeze, nini tupunguze? Semeni jamani, semeni, nyinyi ndio mabosi wetu, semeni. Mmeridhika? Wanafuatilia. Mtu hajaridhika, mwambie samahani, wakati mwingine tutaboresha. Na sio tu samahani, wakati tutaboresha, mpe bonus. Mpe bonus. Mwambie sasa sikiliza. Sikiliza. Kesho hautanunua mboga, nakupa bure. Very simple. Wanafuatilia kila kitu. Wanafuatilia afya ya mradi. Kuku wako wanaendeleaje? Kwa mfano ukishalisha kuku, unakaa kwenye mradi dakika 10. Unaangalia okay. Ya, mradi unaendelea vizuri. Kuku wanakulaje? Kwa kila kitu wanafuatilia. Maana yake nini? Kwa nini? Ufuatiliaji unaleta matokeo ya haraka. Kwamba okay, huu ugonjwa utasumbua. Hapana, hiki kirekebishwe. Ufuatiliaji unazuia hasara. Ufuatiliaji unatengeneza ufanisi wa muda mrefu. Unajua kama ufuatilii, unajuaje kama vitu vinaenda sawa? Inabidi ufuatilie, sawa? Haya, wanajua kwamba kidogo kikidhibitiwa kila siku kinaokoa mambo makubwa. Wanajua kitu kidogo kikidhibitiwa kila siku kinaokoa mambo makubwa. Unajua, jalia tu na nyumba yako, umeona imetengeneza ufa, ukapuuza, kesho, kesho kutwa linaanguka. Kumbe lile liufa lilikuwa linazibika. Sasa kitendo cha kupuuza, unapuuza, unapuuza, kesho inakuwa kubwa. Wanafuatilia kila kitu. Siri ya saba na mimi nitakuwa na malizo. Wanafanya kazi na watu, hawajitengi, sio wabinafsi. Kuna mmoja alisema matajiri siku zote wanaungana, maskini jeshi la mtu mmoja. Aise, yaani maskini jeshi la mtu mmoja. Aliwatengenezea ile kauli ya kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Ila mimi nahisi hao wahenga kuna misamiati walikuwa nini inaitwa misemo na house inaitwa hii misemo hii, mbona misemo yote na ni ya kujitia moyo kimaskini jamani? Hamna, iko na ya kitajiri, lakini hii ya kusema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Ukimwambia tushike, mwambia mimi nitapambana mwenyewe. Mimi nitapambana. Hata waliosoma wana tabia moja ya kimaskini. Iko hivi, wao hawaamini mtu. Hawaamini mtu mwingine hata kidogo. Anasema yaani Mungu awasaidie umaskini. Hata kujikagua, ngoja nimalizie basi, hata nisicheke hata kidogo. Bwana, nitakuwa wazi kweli hichi kipindi. Ngoja leo nisikufokee. Ngoja leo nikucheke kama wewe hii element. Nani Wasami wana karakta moja ya kimaskini mbaya sana. Anakuambia hivi, ukitaka kitu kifanyike vizuri, fanya mwenyewe. Unajua kinachotokea ni nini? Kinachotokea iko hivi. Akili yako ilipoishia ndio utakachopata. Nguvu yako itakapoishia ndio utakapopata. Uwezo wako utakapoishia ndio utakapopata. Matajiri hawaamini hilo. Wakati maskini anasema mimi ni jeshi la mtu mmoja.
Tajiri anakuambia, we jeshi la mtu mmoja. Maskini siku zote wanataka vitu vya chap chapu, wanataka vitu vya haraka. Ndio ile statement nasema ukitaka kwenda haraka nenda mwenyewe. Unakumbuka hiyo? Unaikumbuka hiyo kauli? Matajiri wanakuambia ukitaka kwenda mbali nenda na watu. Ndio maana kuna tofauti kati ya tajiri na kupata hela. Kuna tofauti kati ya wealth na rich. Rich unaweza ukawa leo ukaamka tajiri, ukaamka na hela, kesho maskini. Kwa nini? Maskini akiugua kila kitu kimeugua. Akiumwa biashara imeumwa. Akifunga biashara yake ameenda Moshi kusalimia na biashara yake imeenda kusalimia hela zingine. Kwa nini? Jeshi la mtu mmoja. Anakwambia ndio mimi. Ulishia kuona kile kimaskini, mke na mume wana biashara. Sasa hii biashara zinaendeshwa kwa kile kimaskini. Mume akisafiri na biashara inafungwa. Mke ajui. Kwa nini? Yaani maskini siku zote anaogopa kuibiwa. Hiyo ndio sifa. Yaani maskini anaogopa tu kuibiwa. Haogopi kingine. Anataibiwa idea. Mungu wangu. Aje nani wanaibaga idea? Kwani kuna idea mpya huku duniani unachekesha? Anasema nitaogopa, naogopa nitaibiwa idea. Wataiba. Nitaibiwa idea. Nitaibiwa nini? Nitaibiwa material, nitaibiwa technique. Kwani mimi hapa nafanya? Mimi sinafanya live. Kama wewe unapenda kufanya sio kafanya. Jamani, umaskini. Ili bomu ni kubwa sana. Ili bomu sio kabisa. Maskini wanapenda kujisikia vizuri kila wakati. Hawataki kusemwa semwa. Yaani hawataki kuonekana wajinga. Ndio maana wanakasirika mara kwa moja. Yaani mara moja ameshakasirika. Unaona sasa ameshaanza kutusema. Wewe vipi kwani wewe ni maskini? Turudi kwenye siri yetu. Nimekwambia hivi. Siri namba 7. Wanafanya kazi na watu. Sasa nisikilize pointi yangu ya msingi. Hiyo ilikuwa ni mazungumzo kabla ya habari. Wanafanya kazi na watu, hawajitengi, sio wabinafsi. Haya, washindi wana network. Washindi wana network. Ngoja nikwambie kitu kimoja leo. Your network is your net worth. Naomba niongee Kiingereza alafu sasa nitakitafsiri. Wakongo tuko sawa? Your network is your net worth. Mtandao wako ndio pesa zako. Angalia network ulionayo. Ni network ya walalamikaji, badilisha. Network ya watu ambao wanalalamika na kunung'unika, badilisha network, kwa sababu network yako ndio inaamua utakuwa nani. Kuna statement moja inasema tukitaka kujua kipato chako tunaangalia watu wako wa karibu watano. Weka pembeni. Alafu tuambie wachukueni watu wangu hao ndio watu wangu wa karibu watano. Sisi tunawachukua, tunaambia okay, tunaanza kuwasikiliza. Wanawasema watu, wananungunika, najua hamna kitu hapo. Hamna kitu hapo. Unajua hapa hamna kitu hapo. Asala tupu. Hamna matumaini. Wale watu wako wa karibu ndio wanaamua maisha yako. Kwa sababu wale wanachangia uwezo wako kufikiri na uwezo wako wa mtazamo. Kwa hiyo matajiri na watu waliofanikiwa wana washindi, wana network ya maana. I want nikupe siri moja. Ukitaka kubadilisha network unafanyaje? Anza kubadilisha watu unaofuatilia. He? Hamnipati tena? Ah, jamani, mbona sasa mambo gani mimi ndio namaliza? Haya, hebu angalia mtandao wako au kama kweli unipati sema. Washindi wana network inayoeleweka. Ukitaka kubadilisha network, jamani kama mnipati semeni, kama mnipati semeni, naona kuna mmoja amesema nipati. Washindi wana network. Unabadilishaje network? Wanabadilisha network hivi. Unaanza kubadilisha vitu unavyojifunza. Unaanza kubadilisha ratiba yako, pangilia mambo yako. Watu wajinga wajinga wote wanaondoka. Kwa sababu siku zote watu wajinga wanataka kujisikia vizuri. Kwa hiyo wakishaona tayari umeshabadilisha ratiba wanaanza kujisikia vibaya. Sasa kwa sababu hawapendi kukaa wakajisikia vibaya muda mrefu, wanakuacha. Wakishakuacha na unafurahi, unasema ndio hivyo. Maisha ndio hayo. Kuna mtu anakuambia, yani mimi rafiki yangu sitaki kumwacha, nimenunua naye kiwanja. Ngoja nikwambie, acha mambo yako, unapoteza maisha. Unapoteza thamani ya maisha yako. Kuna mtu ulikuwa naye kipindi fulani kwa sababu ya wakati huo.
Hiyo sababu imeisha, ondoka. Kitu cha pili, wanafanya kwa timu. Wanafanya kwa timu. Wanafanya kwa timu. Unajua, ngoja nikwambie, kwa mfano kwenye kuku, sisi tunaamini kuku na biashara 20. Zile biashara hauwezi kufanya peke yako ukazimaliza. Ukifanya biashara mbili, ukifanya biashara nyingi mbili tu. Huwezi wewe mwenyewe ukazalisha vifaranga. Wewe mwenyewe ukatotolea vifaranga. Wewe mwenyewe ukauza majogoo. Wewe mwenyewe ukauza matetea. Wewe mwenyewe ukauza no. Hapana. Tunafanya kazi kwa timu. Na mimi lazima nifurahie mnapofanikiwa kwa sababu ndio tunakwenda mbali. Ndio maana nawafundisha. Hii ni akili ya kitajiri, sio akili ya kimaskini. Ningekuwa na akili ya kimaskini lakini ningewafundisha. Na huo muda. Ubinafsi. Na wewe hapana. Mimi maskini natafuta watu wengi, basi watu wachache tu ambao wako serious. Kwa hiyo nafikiri matajiri ni wengi. Kitu kingine, wanasikiliza ushauri. Wanasikiliza ushauri. Lakini pia wanauliza maswali. Wanajua mtu mmoja mwenye uzoefu anaweza akapunguza safari ya miaka 3 kuwa ya miezi 6. Safari ya miaka 3 kuwa ya miezi 6. Unajua kuna kauli moja ambayo watu wengi wanafeli. Acha mimi nimalize kipindi changu. Wanajua kwamba kila mtu lazima achukue miaka mingi kufanikiwa. Ni kosa kubwa sana. Mafanikio hayapimwi kwa muda uliokaa kwenye kufanya jambo. Mafanikio ni matokeo ya spidi. Mtu ambaye ametoa masaa 8 kwa siku anafanya kitu chake, na mtu ambaye ametoa dakika 30 kwa siku anafanya kitu chake, huwezi ukasema wote lazima waende miaka 3. Hapana. Lazima useme wote wataenda miaka 6. Hapana. Spidi ndio inaamua. Wewe ulivyoamua kwamba ninataka niamue kufanya hichi kitu, ndio inaamua itakuchukua muda gani. Kwa mfano, wewe sasa hivi ukitaka kufanikiwa, sio lazima kila kitu uanze kubuni wewe. Unapanda kwenye mabega ya waliokutangulia, unaona mbali zaidi. Unapanda kwenye mabega ya waliokutangulia, unaona mbali zaidi. Ndio maana matajiri wanaamini kwenye ushirikiano. Wanaamini kwenye kitu kinaitwa other people's talent, yani vipaji vya watu wengine. Wanaamini kinaitwa other people's ability, yani uwezo wa watu wengine. Wanaamini kinaitwa other people's money, wanaamini pesa za watu wengine. Kwa lugha nyepesi ni kwamba matajiri wanaamini kwamba ubinafsi ndio unawafanya wachelewe kufanikiwa. Si kama nielewa? Sasa leo kwa mfano unataka kufanikiwa kwa haraka, yaani sikuchukua miaka 10, kuchukua miaka 3. Tafuta taarifa zitakazokupa spidi. Ngoja leo nikupe siri ambayo wenzetu wamefanikiwa. Taarifa ziko hivi. Ngoja leo nikupe siri ambayo hii ukiijua kuanzia baada ya kumaliza somo hili ndio utaelewa kwa nini kila siku nasisitiza uingie kwenye program. Taarifa ziko hivi. Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Psychology ya pesa. Chukua vitabu hapa. Umeona hivi vitabu hapa? Nimevishomoa tu, sijavipangilia, maana sikupanga kufundisha hichi kitu. Lakini nataka nikufundishe kitu kimoja alafu kitakusaidia. Unaona hivi vitabu hapa? Si vitabu vingi sana. Haya. Hichi kinasema 820 rule. Hichi kinasema no excuse. Hichi kinakufundisha discipline. Hichi kinakufundisha kusimamia. Hichi kinakufundisha 7 strategies for wealth and happiness, ni cha ukuaji binafsi. Haya, hichi kinakufundisha mambo ya pesa, saikolojia ya pesa. Hichi kinakufundisha mauzo. Umeona? Mauzo, saikolojia ya mauzo. Haya, na hiki pia kinafundisha mauzo. Haya, nasema ni vichomoa tu. Hiki kinakufundisha kufikiri, power of positive thinking. Hichi kinakufundisha kuclose deal za pesa nyingi. Sio 1000, 2000, nazungumzia kuanzia 500,000, milioni na kuendelea. Hiki kinakufundisha wewe halisi ni nani, inaitwa emotional quotient. Sasa angalia kinachotokea. Kitabu chenye kurasa chache ni 100. Aka ndio kadogo. Kwa Kuna kitabu leo nilikuwa nimemaliza kusoma. Ilikuwa wapi lile? Ili hapa. Linaitwa Seven Habits of Highly Effective People. Lina kurasa ngapi? Lina kurasa 395. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Hichi kitabu kimoja kinaweza kuzungumzia idea hii moja. Ina maana hapa katika vitabu vyote ambavyo nimevizungumzia, hakuna kitabu kinachozungumzia kila kitu kuhusu mafanikio. Hapa viko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nikiongeza kimoja, tuseme kama wewe ni mtu unasoma kwa spidi, ngoja niongeze kimoja. Tuchukue ngoja hiki hapa. Haya, bali kuongeza hata vitatu tu basi. Haya, hiki kinasema non-violent communication, mazungumzo ambayo hayaharibu mahusiano na mtu. Hiki kinasema focus on your dream. Hiki kinasema you can sell. Mimi napenda sana vitabu vya mauzo kwa sababu napenda kuuza pia. Unaona hivi vitabu? Kama uko serious kila mwezi unasoma kitabu kimoja, maana yake itakuchukua mwaka. Itakuchukua nini? Mwaka. Umeelewa? Sasa angalia nini kinakuja kutokea. Kama umenielewa hapa ndio utaelewa concept nataka kufundisha. Kama usiponielewa hapa, hutaelewa. Ndio maana nimechukua vitabu nikuoneshe tofauti iko wapi. Kwa nini watu wanachelewa kufanikiwa? Haya, ngoja. Hichi ni kitabu. Labda tuseme huyu mtu anakufundisha kuuza, you can sell. Hichi kitabu hakiwezi kuuzwa 100,000. Kitauzwa 25,000, 30,000. Si ndio? Sasa hichi kinaitwa kitabu. Kitabu hiki kinaweza kuwa course. Kuna tofauti ya course na kitabu. Kabla ya course kwanza, kuna kitabu, kuna seminar, kuna course, kuna program na kuna kitu kinaitwa taaluma. Umeona huo mchakato wote? Idea ni ile ile, lakini kwa nini zinatofautiana? Zinatofautiana kwa sababu ya uharaka utakaokufanya wewe uweze kucapture kitu. Sasa kwa mfano, labda mimi nimetengeneza course ya biashara, lazima nitumie vitabu sio chini ya 100 mpaka 50. Sasa nikisema sio chini ya 100 mpaka 50, usikafikiri kwamba ni kitabu lote unaelezea. Nimekwambia hivi, hichi kitabu kimoja kina idea hii moja ya kuuza. Atabwabwaja wewe, atasema sijui kilikwenda, sijui kilikwenda huko, lakini idea yake unakuta ni moja. Ndio maana nimekwambia watu walioshinda wanajua kitu kinachoitwa kushirikiana. Wanatafuta mentors, wanatafuta community na wanatafuta program. Siku nimegundua hiyo siri, ndio nikasema sitakaa tena niwe maskini na watoto wangu. Watoto wangu leo wanafundishwa programs. Wanaenda shule, lakini wakirudi nyumbani hawasomi tuition, wana mentors na wanafundishwa programs kwenye baadhi ya maeneo. Unamtafuta mtu anayefanya jambo fulani, unasema nishike mkono mpaka nitoboe, niambie nilipe shilingi ngapi. Hiyo ndio siri ya watu waliofanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kitabu no matter kizuri kiasi gani, kuna kitabu kimoja, kuna vitabu viwili ambavyo vimeniinspire sana mpaka nikasema ise hao waandishi walitulia. Hiki hapa kinaitwa The Diary of a CEO, na hiki hapa kinaitwa Seven Habits of Effective People. Haijalishi vitabu hivi ni vizuri kiasi gani, vinakupa kitu kinaitwa information. Information inakuwa taarifa, hata kama ni nzuri kiasi gani. Ukipata mentor, ukipata labda tuseme program ambayo ina mentorship, inakupa kitu kinaitwa transformation. Yaani program inakulazimisha uchukue hatua. Hii inakufanya unajua unaweza ukachukua hatua leo, kesho, kesho kutwa na vitu kama hivyo. Toka nimegundua hicho kitu, ngoja nikwambie kwa mfano mwezi huu mimi kwenye biashara yangu imeshuti sana. Imeshuti kwa sababu gani? Wakati niko na meeting na mentor wangu, aliniambia neno moja tu likabadilisha kila kitu kwenye biashara yangu. One word. Akasema, sikiza Hazi. Kwa level ya biashara ilipofikia, hiki na hiki usifanye. Fanya hiki na hiki na hiki. Na kesho kutwa nione umefanya. Nilipofanya tu nikavunja rekodi ambayo sijawahi kuvunja.
kwa siku moja. Nikasema rafiki yangu, hivi mimi sindakuwa nimefanyaje? Sindakuwa nimejitahidi jamani kujaribu kukuonesha kitu, au nikutumie vitabu? Uko wapi kwani? Nikutumie vitabu? Jamani, haya vitabu inabidi yaingie kwenye akili zetu. Tutafanyaje sasa? Yote inabidi tusome, yote tusome. Rafiki zangu, mimi naomba niwaache. Mnasemaje? Nikiwaacha nitakuwa na kesi? Hebu mniambie basi. Au nimeuzi? Jamani, nimewauzi? Mnisamehe basi. Kama nimewauzi mnisamehe. Safari ya ukombozi sio ya mchezo, lazima tupambane mpaka kieleweke. Lazima tupambane mpaka kieleweke. Okay, mimi nafikiri fikia hapo na mimi nimeenjoy na mimi nimejifunza. Jambo la msingi ni moja tu. Kama uko serious na unataka tukushike mkono hatua kwa hatua, andika neno program sasa hivi hapa 0761 825 808. 0761 825 808. Andika neno program kwenye hiyo namba hapo. Nina program maalum ambayo itakusaidia. Kama uko serious unataka kufanya mradi wa kuku katika eneo dogo, unataka kufanya mradi wa bustani katika eneo dogo, tunaweza tukakushika mkono. Of course unaweza kuendelea kufuatia masomo, lakini kama unataka kupata support ya karibu kabisa, tuna mwongozo ambao utakusaidia. Andika neno program, tutakupa utaratibu. Baada ya hapo tukiendana mawazo, tutaenda pamoja. Kama bado tujaendana, usiogope. Wala usiogope. Kikubwa tu endelea kufuatilia masomo yetu. Sasa haya masomo live tunafanya kupitia Instagram, lakini mara baada ya live yanapatikana kwenye YouTube. Yale masomo yote ambayo unaona kwenye Instagram yanaondolewa. Naomba nirudie. Unapokuwa unaenda kurudia somo, nenda karudie kwenye YouTube. Nenda Profitable Farm. Na kama unapenda haya masomo unatumiwa, yani tu tunakufuatilia kwenye WhatsApp, tutumie ujumbe kwenye neno hilo, andika neno program kwenye nambari ya 0761 825 808. Ukitaka tu tunakukumbusha kumbusha kitu gani kinaendelea. Sometimes hizi live unafanya kila siku, lakini ratiba ambayo ni maalum kabisa ni Jumatano na Jumamosi saa 2 na kuendelea. Lakini huenda nikabadilisha ratiba. Lakini pia kuna masomo huwa nafundisha katikati. Sio kama nielewa. Kwa mfano kama wiki hii nimefundisha sana masomo. Sasa ukitaka tu tutakushtua shtua, maana yake tutumie ujumbe kwenye nambari ambayo nimekutajia 0761 825 808. Tutumie ujumbe, andika neno program, tutakutumia miongozo yetu, kisha baada ya hapo tutakuwa tunakukumbusha tuone namna gani tunaweza kukusaidia. Rafiki yangu, mimi nafikiri umeenjoy. Jambo la msingi, mwalike rafiki yako, mwalike ndugu yako, mwambie hivi asibaki kuwa maskini wakati Mungu ametoa mtu kwa ajili ya kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na appreciate comment zenu. Huyu amesema mwalimu, asante na kuelewa sana, lazima kutoboa kimaisha. Lazima yo. Mungu yuko na sisi. Dr. Nani anasema hivi, ubarikiwe sana. Amen. Haya, huyu anasema Luvuma, Luvuma, okay. Safi sana. Haya, huyu nafikiri nimeshamaliza. Jamani, muda ni ukuta. Tawamisi sana. Hakikisha unaenda kwenye YouTube, subscribe channel yetu, kisha tutumie screenshot kwenye nambari ya 0761 825 808. Tutakutumia PDF ya sifa 9 za banda bora. Natamani kama niendelee hivi, lakini sasa naendelea kufanya nini wakati muda ni ukuta? Nikuache jamani. Enjoy, all the best.